Among you except Jesus Christ, Him crucified, risen, and glorified.
Sitaki kujua neno lolote ijapo tu kuwa Yesu Kristo aliyesulubishwa na akafufuka na yuaishi pamoja nasi.
Those simple words are the gospel.
Hayo maneno machache hayo, hiyo ndio Injili.
The gospel, the gospel does not include anything else.
Injili haihusishi kitu kiwacho chochote.
The gospel does not include baptisms.
Injili sio ubatizo.
The gospel does not include church membership.
Injili haihusiki na washirika kanisa, wingi wa washirika kanisani.
The gospel does not include the gifts of the Holy Spirit.
Injili haifuatani na karama za Roho Mtakatifu.
The gospel is simple.
Injili ni kitu chepesi.
Jesus Christ,
Yesu Kristo
Him crucified.
ambaye alisulubishwa.
In other words, the cross
Katika maneno mengine, msalaba
and the blood.
na damu.
That's the gospel.
Hiyo ndio Injili.
So let's look for a minute what those words mean, and maybe we will understand I was crucified with Christ.
Hebu tutazame kidogo hayo maneno yanamaanisha nini, ndipo tunaweza kuelewa misemo ile nimesulubishwa na Kristo.
Okay. Get my notes here so I remember what I'm saying.
Okay.
Okay. Okay. What happened on the cross?
Ni kitu gani kilitendeka msalabani?
When we say that we preach the cross of Jesus Christ, what are we preaching?
Tunaposema tunahubiri msalaba wa Yesu Kristo, tunahubiri nini?
To the unbeliever,
Kwa wale wasioamini,
we say, come to the cross, confess your need for Jesus, and accept him.
Kwa wale wasioamini tunasema njooni kwa msalaba muweze kutubu na muamini na mpokee.
What does that mean to an unbeliever?
Je, hiyo inamaanisha nini kwa yule asiyeamini?
What does Jesus Christ offer the unbeliever?
Je, Yesu Kristo anampa nini yule asiyeamini?
If you accept Jesus, he will wash away all your sin.
Ukimpokea, manake ni ukimpokea Yesu Kristo, yeye ataosha dhambi zako zote.
If you accept Jesus Christ, he will give you eternal life.
Kwamba ukimpokea Yesu Kristo, naye atakupatia uzima wa milele.
That's all the unbeliever needs to hear.
Hiyo ndio mambo yenye asiyeamini anahitaji kuyasikia.
The question is, does he believe it?
Swali ni kwamba je, yeye anaamini hayo maneno?
Because remember that in God's word, the word faith and the word believe are the same word.
Unakumbuka kwamba katika neno la Mungu neno imani na kuamini ni neno moja tu.
Believing in Jesus is to have faith that what he said, he can do it.
Kumwamini Yesu ni kuwa na imani ndani yake kwamba kile alichokisema anaweza kukitenda.
But you are not unbelievers.
Nyinyi sio wasioamini,
You are believers.
nyinyi ni wanaoamini.
So let us begin to understand what was happening on that cross.
Sasa kwetu wanaoamini, sasa tuanze kuelewa ni kitu gani kilichokuwa kinatendeka pale msalabani.
There are two major problems that human beings have.
Kuna shida mbili wanazo wanadamu.
They are born with a sin nature.
Wanazaliwa na asili ya dhambi.
The Bible calls it the flesh.
Biblia inaita mwili,
It is called the old nature.
inaitwa asili ama utu wa kale.
In some translations, it says the old man.
Katika tafsiri zingine nasema utu wa kale.
Well, it's the old women too.
Hata hiyo inahusisha sasa wa mama pia.
What it simply means is that every human being is held slave to the old nature.
Inamaanisha kwamba kila mwanadamu anakuwa ni mfungwa ama mtumwa wa mambo yake ya kale,
And that sin nature dominates his life.
Na huo utu wa kale humiliki maisha yake.
In Romans chapter 8, it says you are a slave of the old nature.
Katika Warumi 8 inasema wewe ni mtumwa wa asili yako ama utu wako wa kale,
And there's nothing you can do to break that slavery.
Na hakuna chochote unachoweza kufanya ili kuvunja huo utumwa.
The cross of Jesus Christ
Msalaba wa Yesu Kristo
breaks the chains of the sin nature.
Ndio unao nguvu ya kuvunja utumwa wa dhambi.
It no longer is the believer's chains.
Sio kwamba ni minyororo za mwamini,
He is no longer under the bondage of sin.
Sio kwamba mwamini sasa hayuko chini ya ufungwa ama ule utumwa wa minyororo.
The word that the Bible uses is the word atonement.
Jina ambalo neno ambalo Biblia inatumia atonement. Atonement ni kununuliwa ama kusafishwa.
Yeah, there you go. Okay, that one.